Mimi iko kijana ambaye mimi iko mtulivu, mimi ambaye napenda mambo haraka haraka, mimi anapenda kitu kidogo kidogo wallahi. Ya, kwa majina naitwa Fidel Shaban Kagezi, ama kwa jina la uigizaji unaweza kuniita Scarboy. Kama kawaida mimi ambaye ni comedian ambaye bado mpaka sasa hivi najitafuta na kuendelea kujitafuta mimi ni nani niweze kujijua zaidi. Ya, ukitaka kunipata mtandaoni ni search kama mzee wa 2000 utanipata kama kawaida. Ni kulingana kwanza na jinsi ambavyo nilikuwa naishi na majamaa. Unajua maisha ambayo tunaishi sasa hivi, maisha yenyewe ni uigizaji, ni uigizaji tosha. Unakuja kuangalia. So kuna vile ambavyo nilikuwa nakaa na majamaa na kuna vile ambavyo majamaa wangu ambao nilikuwa nao wengi ni waigizaji ambao walianza mbele yangu, ambao tulikuwa nao shuleni wanaigiza, wanapiga mambo na drama nini. Sasa nilikuwa na ile hali ya kwenda kuwatembelea mazoezini. So kuna jinsi ambavyo nilikuwa nawakosoa, naambia hapana, tunatakiwa mfanye kitu kama hichi, kitu kama hichi. Ananiambia sawa. So ikawa imetokea siku moja nilikuwa zoezini kama kawaida tunaenda kuochi. So nilivyokuwa na ochi, ikawa kuna scene moja ambayo walikuwa wameipiga afu nikawakosoa. Nikamwambia hapana, hii scene ambayo tunafanya mpige hivi, mpige hivi, mpige hivi. Jamaa akaniambia poa. Lakini sasa kwenye hii scene ambayo unasema tuipige hivi, jinsi ambavyo wewe mwenyewe unatuelezea tuifanye, hakuna ambaye anaiweza kati yetu. So jaribu kuipiga. Nikamwambia mimi si mwigizaji. Jamaa akaniambia jaribu tu hivyo na hivyo. Afu jamaa wetu akija atafaa, kwa sababu kuna jamaa ambaye alikuwa hajafika siku hiyo. Sasa ikabidi niingie kwenye stage. Nilivyoingia stage, mara kwanza nilikuwa na uoga maana siku hiyo mademu walikuwepo wengi nini, unajua kawaida ya shule. So nilivyoingia pale nikapiga sini, jamaa akaniambia sini iko sawa, iko sawa. So tukawa tumepatana kwa ilikuwa ni Wednesday, Friday ndo wanahitaji waingie stage kwenda kuperform. Afu jamaa tena bahati mbaya ambaye alifaa kuigiza kwenye hiyo scene alikuwa hayupo. Jamaa akanitafuta akaniambia, bro, lazima uigize hii mahali. Tulifanyia zoezi japokuwa hata ni siku moja lazima tuipige hivi hatuwezi tukapostpone. Sasa nikajiuliza nawezaje kuingia stage nikuje kuangalia shule watu ni wengi. Sasa ni mara ya kwanza sijawahi kuingia stage. Nikawa na ile hali ya kuogopa. So mwalimu ambaye alikuwa anasimamia drama akaja akaniambia, wewe kijana, wewe jaribu tu. Kipige kozi. Hakuna na siku nyingi hamja perform au watu wenu hawaja perform, na leo ndo siku ambayo labda unaweza kutoka kwenda competition na shule zingine. So inabidi ujaribu. Jaribu. Nikamwambia poa. Siku hiyo nilimshukuru Mungu, kila kitu kilienda vizuri. Kama sikutegemea kama mwenyewe naweza nikaweza. Nilishangaa tu niko kwenye mood. Yaani nishangaa kwenye mood kwenye stage na shangaa nacheza na watu vizuri. Siku hiyo nilimshukuru Mungu, nilipita vizuri. Watu wakanisifia, ndio mara ya kwanza naingia stage ama ndio mara ya kwanza mimi kuanza kuigiza. Ndio ikawa imepita hivyo. Role model wangu ambaye huwaga napitia sana kwake, maana vitu vyake ambavyo huwaga navipenda, huwaga navifanya. Cha kwanza ni huyu jamaa ambaye anajiita Kicheche. Wa pili tena ni jamaa ambaye anajiita Clamvevo. Na mnaweza kujiuliza sana kwa sababu gani napenda hao majamaa alafu sifati vitu vyao sana. Nakuja kuangalia ni hali ambayo jinsi ambavyo tunaishi kwanza. Hapa niko kambini cha kwanza. Kuja angalia tunaishi na different nationality ambayo tunaishi nazo, kuna Wasomali, kuna Wanyarwanda, kuna Wasudanese, kabila tofauti tofauti. Na siwezi nikasema niwafuate au majamaa sana kivile niingie ndani yao sana, watahisi kama labda kuna vile na copy. So sipendi mambo na kukopi, na ndio maana nacheza mimi kama mimi, lakini na watu ambao huwaga nawafuatilia creativity zao, jinsi ambavyo huwaga nafanya ili na mimi nijifunze kupitia wao. Kipaji cha kubadilisha sauti ama ni siku gani ambayo niligundua kwamba ninaweza kubadilisha sauti ni siku ambayo unajua hapa kambini tuko na shida sana sana ya maji. Changamoto ambayo tunaipitia sana ni maji. Tukiachana mambo na chakula kwanza, maji. Sasa kuja kuangalia katika harakati za kutafuta maji, na kama nilivyosema kabla, tuna nationality ambazo tunaishi nazo hapa ni nyingi. So inaenda kwenye community za Kisomali kuangalia jinsi gani naweza nikapata maji. So nilivyofika huko nikaangalia bombani jinsi ambavyo wapo ni wamama. Na Kiswahili ambacho naongea na wewe sasa hivi nafikiri unanielewa vizuri jinsi ambavyo naongea. Sasa nakuja kujikuta wewe ni Msomali. Kiswahili chenyewe ni cha kutokea kwenye koo. Sasa nitafanyaje? Na ikabidi nipige na hiyo style tu hivyo, ikabidi niingie tu. Hiyo ndio siku ambayo niliona kama Kiswahili chochote kile nakiweza. Kwa sababu sasa hivi nikipatana na Msudanizi Kiswahili chake nitakipiga, nikipatana na Msomali nitapiga, nikipatana na Mrundi hivyo hivyo, nikipatana na Mkongomani pia naweza nikapiga kama kawaida. So ni siku ambayo niligundua kitu kipya kutoka kwangu kwa ajili ya changamoto za kimaisha.
Kitu ambacho napenda kwanza katika kubadilisha sauti ni kwanza kupeleka message yangu ambayo mimi niko nayo kwa wale watu ambao hawajawa. Kwa mfano, nakuja kuangalia kwanza Wasomali. Sasa hivi nikikwambia nitajia hata mwigizaji mmoja wa Kisomali huwezi kumtaja. Kwa sababu ni watu ambao yani vipaji vyao ni vya chini ya maji sana. Yaani watu ambao hawashughuliki sana mambo ya mitandaoni sana. Ushaona? So jinsi ambavyo mimi huwaga naigiza kupitana na hii Kiswahili cha Wasomali sana sana ni kupasa information kwa wale Wasomali. Unakuja angalia wengi ambao ni Waislamu. Somali majority wengi ni Waislamu. So pindi ambapo naigiza kutumia Kiswahili chao inakuwa ni rahisi wenyewe kuelewa zaidi na kuendelea kunifuatilia na kuendelea pia kuangalia jinsi gani wanaweza kujua communicate na watu. Ushawa ndio hivyo. Ndio. Unajua kuna jamaa fulani ambaye nilipatana naye nishakuwa secondary, nilipatana naye. So jamaa nilikuwa namfahamu tu, nilikuwa namuona barabarani kawaida. Sasa ikatokea siku moja nimepatana naye field post. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa naulizia, unajua ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda ku apply ID. So jamaa nikazogeza karibu yake kwa ilikuwa yeye alikuwa anakuja ku renew ID yake. So nilipofika pale nikamwambia jamaa vipi, jamaa akawa anielewe. Jamaa vipi, akawa ananielewe. Anapiga Kiswahili cha kawaida, Kiswahili cha Kisomali. Nikaamua kuingia humo. Sasa nilivyoingia nikamwambia jamaa, mimi iko shida mingi wallahi. Akaniambia shida gani? Nikamwambia mimi anataka mimi ana renew line yangu, lakini mimi hapana kitu kidogo. Mimi anataka mimi anakuja mara ya kwanza, mara ya pili mimi hapana napata. Akaniambia sawa, sasa wewe kama hujapata hii kitu jaribu kutoa kitu kidogo. Kitu kidogo. Nikamwambia sasa mimi anatoa kitu kidogo ya na mimi hapana naona mtu mimi anapea hii kitu. Akaambia sawa, hapana shida, mimi anatafuta mtu kama hiyo kitu kidogo mimi anapea wewe 500. Wewe anaenda na hiyo jamaa anaweka wewe anapea wewe ID mapema. Wewe hapana kawia hapa. Nikamwambia jamaa sawa utanisaidia. So nikawa nimempea jamaa hizo hela, akaenda hizi njia za vichochoroni nini, nikapata jinsi gani ya kuingia kwenda ku apply ID mapema. Anaweza sema changamoto ni hii Kiswahili ya Kisomali, kwa sababu hii Kiswahili ni Kiswahili ambacho kinatokea kwenye koo. Sasa unajikuta muda mwingine unapokuwa unaigiza koo inakauka. Inabidi utafute jinsi gani ya kuteremsha mate hapo, mate yake kwenye koo ili uweze kuiteremsha vizuri. Ushaona? Ndio changamoto ambayo sana sana ipitia, si kama Kiswahili ya Kikongo ama Kitanzania unaweza ukakiongea tu kwa ulimi. Unajua watu wengi wamenizoea kwa Kiswahili cha Kisomali, kama vile tuseme shuleni na perform drama. Nikiingia Kiswahili ya kawaida watu wanaboeka. Wanaambia hapana, wewe Msomali. Anambia jamaa mimi si Msomali, Mkongo. Anambia hapana. Usha. So watu wengi wanapenda sana Kiswahili yangu ya Kisomali ambao huwaga naigiza nayo. Because Kiswahili ambayo sometimes mtu ambaye labda ni mara ya kwanza kuniangalia ni mtu ambaye anaweza akacheka. Kwa sababu anajiuliza kwani huyu jamaa Msomali anakuwa ndile Mfaransa anakuambia entre parenthèses. Anakuwa ajielewi, anasema huyu jamaa Msomali Mkongo. Usha. So shuleni watu wengi wanapenda perform sana hii Kiswahili. Challenge ambayo naipitia ni kwenye kutafuta ambao watu ambao watakaniunga mkono na vile waigizaji. Unakuja kuangalia hapa sehemu kwenye mimi nipo, kumpata yule mdada ambaye unaweza mconvince, ndio tufanye kazi pamoja. Jamaa anakuwa hakuelewi. Yaani anahitaji siku hiyo unamuita afu anahitaji siku hiyo umpe kitu, na wakati mwenyewe hujawa na kitu bado unajitafuta, inakuwa ni vigumu sana. Reaction ya kwanza ambayo nimepata ni kwamba kuna siku ambayo nilikuwa kama sijasahau, nilikuwa kwenye shule moja ambayo inaitwa sijui Moni Chapel huko Tanga. Tuliweza kuita watu wa shule tukaenda kuperform. Sasa nikiwa kwenye kuigiza kwenye hii sauti ya Kisomali kawaida, naigiza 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 paka hapo anatokea mmoja Msomali fulani akawa kama vile anachukia. Kwa nini naiga sauti yao, na kama vile labda nawadhalilisha wajui. Osha akawa ametokea kukasirika, akatokea kushout mpaka mwenyewe nilimsikia. Sasa sikuweza kujibezi naye, lakini time ambayo nilitoka nishamaliza kuperform ndo nikaenda nikaonana naye. Alikuwa ni mwanamke, kwa sababu unakuja angalia ni boarding ya wanawake. Sasa nikawa nimemuelewesha, akaniambia sawa. Mimi nilikuwa nafikiria labda wewe ni Msomali ndio maana sikupenda, afadhali labda ungeingia kwenye English ingekuwa sawa. Sikumaanisha kwamba si hatujui Kiswahili. Nikamwambia jambo la kawaida.
Nafanya hivi kwa sababu gani? Ya kujaribu kuwaelewesha wale ambao hawajui Kiswahili, Wasomali wenzetu ama Wasomali wenzako ambao hawajui Kiswahili vizuri, wajaribu kunielewa ni kitu gani ambacho naongea. Unajua siwezi nikadili nao kwa kubishana. Unaona? Siwezi nikadili nao kwa kubishana, labda niwaambie mimi nianze sema mimi nachekesha sijui nini, hapana. Mimi sijioni, ila watu ndo wananiona na kunisikiza. So kitu ambacho labda uwaga na deal nacho sana ni ile kipindi niko kwenye performance, alafu akawa panatokea mtu ambaye hajanikubali, akatokea kunichana live. Jamaa leo umeboronga sijui uwaga yani hauni convince. So najaribu kutafuta kile kitu ambacho labda naweza nikakipiga ili kiendelee kumconvince na aendelee kunikubali. Hapana. Ugumu ambao mimi naweza zungumzia, ugumu ambao watu hawajagundua, wanakuja kuangalia kwanza, mimi ni mtu ambaye na copy sauti ya mtu ama na copy pronunciation ya mtu. Usha. Sasa katika kukopi hauwezi kukopi exactly kwa kama yule mtu ambaye huaga anaongea kama vile tuseme naongea Kiswahili cha Kisomali. Alafu siwezi nikakopi exactly kama wao. Usha. Siwezi nikakopi exactly kama wao. Lakini najaribu, jana ananiambia tu hapa kuna vile kuna muda mtu huaga anajisahau. Kuna muda mtu unajisahau, unaongea unaongea unajikuta unaongea Kiswahili cha kawaida tu. Lakini bado unaingia kwenye ile. Zote ni sawa cause kuna jinsi ambavyo naweza nikaitwa huko nikapiga, kuna jinsi ambavyo naweza nikaitwa huko nikapiga. Mimi nilianza na live performance ya kawaida. Changamoto ambayo ilikuwa inapatikana ni hii, jinsi gani unaweza ukaitisha mtu wa kamera akuje sijui aanze kurekodi mambo yako sijui nini, alafu huna hela ya kumpa. Inakuwa changamoto. So ni lazima tu upitie tu kwenye performance za live live kama vile shule, drama nini unapiga. Unatoka kuna kamtoko fulani mnaenda unapiga, unarizika nayo tu, lakini si kwamba eti labda nibaki tu kwenye perform live. Nahitaji, unajua sasa hivi tunaenda kwa mitandao ya jamii, so lazima watu fulani wanione, wa huku wanione, wa Tanzania, wa wapi, wa Kenya, nje ya nchi waweze kuona kipaji changu ni hivi. Mimi napenda kuigiza kama baba kwanza, cha kwanza. Mimi bado si baba, lakini napenda kuigiza kama baba. Unakuja kuangalia jinsi gani napenda kuigiza kama baba, kwa sababu unakuja kuangalia ni mtu ambaye anaishi na familia, na baba, mama, wajomba pia. So napenda kuigiza kama baba kwa ajili ya kuwakosoa watu ambao wananizunguka. Sasa unakuja kuangalia nyumbani kama nyumbani, hapawezi pakosa changamoto. Osha. Kama tuseme kwa mfano sasa hivi kuna video yangu ambayo nimeitoa, inaitwa Mzee wa 2000. Mzee 2000. Ni tabia ambazo zinaendelea tu hapa kambini kama kawaida. Tabia ambazo zinaendelea kwa wazee ambao wana hela afu wanataka wafuate watoto ambao ni wadogo, ambao wanaweza wakatongozwa na watoto wao kwa sababu ya hela zao, wanaamua kuanza kuharibu watoto kama hao kwa ajili ya tamaa za maisha. Ni kwamba aendelee tu kuweza yani asikate tamaa. Unajua mtu kuonekana na mtu mwingine si jambo rahisi. Inabidi ajitahidi, atafute watu ambao wanaweza kukaa nao chini wakafanya nayo kazi. Yaani wakafanya nao kazi ili kazi iende vizuri. Unajua angalia mimi kama mimi jinsi ambavyo nilivyo sasa hivi. Si mtu wa vikundi sana, labda na kikundi fulani hivi huwaga naigiza. Kikundi fulani huwaga naigiza, hapana. Ni mtu ambaye najisimamia mwenyewe, japokuwa na jamaa marafiki ambao huwaga wananisupport ile kidogo kidogo ndio napiga, lakini kama anaweza amua kujoin, aje tu anitafute. Tutajoin na tupige kazi pamoja, na tuendelee kufunzana. Mistake ambayo nimeshaifanya kwanza ni kupoteza opportunity. Kuna opportunity fulani ambayo niliweza kupoteza. Jamaa alikuwa ananiita. Sababu siku hiyo nilikuwa ni siku ya exam, nafanya exam shuleni. Sasa jamaa kama ameniambia asubuhi njoo, kuna kazi ambayo nataka nikupee, so utalipwa shilingi 5,000. Nikawa nimepiga shilingi 5,000. Ni pesa ndefu ambayo naweza nikapiga hata moja comedy za kutosha na mtu akaposti. Kuja kuangalia exam ndio hiyo tunaifanya kesho. Nikawa nimekosa choice.
Angalia nyumbani mama ananipigia kelele. Fadhe pia hivi na hivi. Kwa sababu niliweza kumwambia madhe, nikamwambia madhe kuna kaisho ambako nimepata sasa hivi shilingi 5,000 niende nikapige. Madhe akaniambia kesho kuna mtihani, nikamwambia ndiyo. Akaniambia achana na hela. Wewe kafanye kwanza exam, au mambo mengine atakuja baada. Baada ya nikawa nimekosa fursa hiyo, nikawa nimeipoteza. Yaani nilipotoka kufanya mtihani nikajutia, nikasema ah, afadhali hata labda nisingemwambia madhe ningepiga, alafu akija kuona tu hela asingeongea sana. Nikawa nimepoteza. Mimi iko mzee Somali wallahi, lakini iko shida mingi mimi anataka naambia wewe. Wewe kama iko Gongolisi, mimi anajua Gongolisi iko vita mingi, lakini iko uchawi mingi. Kama ile uchawi wote anaungana mahali moja, anafanya kitu moja, hii watu abana najua anapiga. Mimi anasikia Gongolisi kama anapiga risasi abana anaingia. Kama sisi Somali anapata kitu kama hiyo, wala anakuwa mtu ubaya wallahi. Kama ile shabab sisi anapata hiyo dawa, yeye anaweka weka kama risasi anapiga abana anaingia. Anapiga, ushawa? Mimi siwezi penda madesordre ya vile papa. Sipendaki ile madesordre. Mimi najua nyinyi Bakongomani mnakuwa na bintu bimoya hivi ambayo inakuwa very complicated. Ushawa?